Tarehe 13 ya mwezi wa 6 mwaka 2022 tunakutana tena hapa hapa ndani ya Mlimani TV pamoja na Mlimani Radio. Karibu sana msikilizaji wa 106.5 Mlimani Radio pamoja na mtazamaji wa Mlimani TV katika kipindi cha Keki ya Taifa, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumatatu saa 2:30 usiku na mwisho wake unakuwa saa 3:30 usiku. Na katika kipindi cha Keki ya Taifa, kama ilivyoada, tunakuwa na mada ambazo zinakuwa zinagusa jamii ya Kitanzania moja kwa moja. Sasa leo tutazungumzia mada isemayo kuelekea maonyesho ya 46 ya Sabasaba, mchango wa maonyesho haya katika kukuza uchumi na kuendeleza labda biashara mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanyika. Na katika kujadili mada yetu hapa studioni leo tuko na Deo Shayo ambaye ni mchumi na pia ni afisa uendelezaji wa biashara ndogo na zakati kutoka TanTrade, mamlaka ya biashara na usimamizi wa biashara kutoka TanTrade. Na jina langu ni Shakira Mtambo, tuungane sote mwanzo hadi tamati. Na msikilizaji pamoja na mtazamaji, una nafasi ya kuchangia mada, na kama unakuwa na swali unaweza kuuliza kupitia namba 0736060706. Ambatana nami mwanzo hadi tamati kufahamu mambo mbalimbali kuhusiana na maonyesho ya Sabasaba, hasa hasa haya maonyesho ya 46 ya Sabasaba. Deo, karibu sana.
Nashukuru Madam Shakira.
Natumai kwamba safari yako ya kufika hadi hapa ilikuwa njema, na mtazamaji pamoja na msikilizaji atakwenda kufahamu mambo mengi kuhusiana na maonyesho haya ya 46 ya Sabasaba na mchango wake katika kukuza uchumi ama biashara ndogo ndogo ambazo wafanyabiashara wadogo na wakati na hata wakubwa wamekuwa wakizifanya.
Kabisa.
Sasa kwa kuanza mazungumzo yetu, labda TanTrade ilianzishwa lini na labda yapi yalikuwa malengo ya kuanzishwa kwa TanTrade?
Asante sana Madam Shakira. TanTrade ni taasisi ambayo iko chini ya Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, na hii ilianzishwa kwa sheria namba 4 ya mwaka 2009. Kabla ya hapo tulikuwa tuna bodi ya biashara za ndani BIT pamoja na BETI, ambapo sasa kufutwa kwa bodi hizo au ile sheria iliyoanzisha bodi hizo ndiko kulikopelekea kuanzishwa kwa TanTrade. Na kimsingi bodi hizi zilikuwa zinafanya, tuseme, zinasimamia biashara kwa mfumo wa kufanya manunuzi, kwamba zinanunua, kwa mfano Board of Internal Trade au BIT walikuwa wanafanya kama tunasema zile State Trading Corporation, yani ile mashirika ambayo yanafanya biashara za nchi. Lakini kutokana na mabadiliko ya utandawazi na pia mazingira ya uchumi wa dunia, ilionekana ni vyema kuwe na hii mamlaka inaitwa TanTrade, yani Tanzania Trade Development Authority, ambayo majukumu yake makubwa sasa sio kufanya biashara bali kuendeleza na kusimamia biashara za nchi. Kwa hiyo ilianza kufanya kazi rasmi 2010 mpaka hivi sasa.
Umesema kwamba TanTrade ilianzishwa mwaka 2009, lakini hivi sasa tupo katika maonyesho ya 46. Ni kwamba maonyesho haya ya Sabasaba yalikuwa yameanza kabla ya kuanzishwa kwa TanTrade ama yalikuwa yanasimamiwa na nani kwa kipindi hicho?
Kimsingi maonesho haya yalikuwepo, yalikuwa yasimamiwa na Board of Internal Trade, yani tunasema halmashauri ya biashara za ndani kwa kipindi hicho. Lakini ukirudi nyuma utakuja kugundua kwamba maonesho kabla hayajaitwa maonesho ambayo tunafahamu kwamba ni ya biashara, yalikuwa ni ya kilimo. Yalikuwa ni ya kilimo. Na inaonekana ilianza tangu mwaka 73 mpaka sasa hivi tunavyoongea. Kwa hiyo sasa hivi tuko kwenye tunasema ni maonesho ya 46. Ina maana TanTrade ilichukua kutoka pale bodi zile zilipoishia kuendelea mbele. Lakini safari hii kwa tunasema kwa mtazamo wa tofauti zaidi kuendana na kasi ya biashara duniani. Na ndio maana tunasema ni maonesho ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam. Sabasaba ni jina maarufu duniani, huko wanayatambua kama maonesho ya kimataifa ya biashara ya Dar es Salaam. Na yanaitwa kimataifa kwa sababu yanashirikisha nchi nyingi. Kuna historia kuwa na nchi, kama kampuni kutoka kwenye nchi zaidi ya 35. Kwa hiyo utakuja kugundua na yale makampuni yanawakilisha zile nchi, ama kama kwa upande wa biashara au mengine yanakuja kabisa kwa uwakilishi wa kibalozi. Kwa hiyo tunasema ni ya kimataifa kwa maana hiyo, lakini pia kunakuwa na mbadilishano au tunasema uboreshaji wa teknolojia, kwamba hebu pata picha kampuni inatoka Ujerumani, Italy, na maeneo mengine duniani, Marekani, wanakuja Tanzania.
Ina maana watakuja kukutana na watu wetu na kuweza kubadilishana teknolojia.
Sasa ulizungumzia kwamba yalianzia kwenye kilimo, maonyesho ya kilimo. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba Sabasaba imemegwa kutoka kwenye Nane Nane. Lakini sasa tusijikite huko zaidi, ni kwamba yapi sasa ni majukumu ya Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara ama TanTrade tunaweza kusema,
Nashukuru sana. Kama nilivyokuwa nimeanza kudokeza, hii mamlaka imepewa jukumu kubwa la kusimamia tunasema uendelezaji na ukuzaji, yani development and promotion of Tanzanian trade. Uendelezaji na ukuzaji.
na ukuzaji
Lakini katika majukumu yao mahususi sasa lengo kubwa ni nini? Ni kusaidia bidhaa na mazao pamoja na huduma za Watanzania ziweze kupata masoko ya ndani pamoja na nje ya nchi. Masoko ya ndani pamoja na nje ya nchi.
ya nchi.
Na katika kutekeleza jukumu hilo sasa kunakuwa na majukumu mahususi. Ndio maana sasa utakuja kugundua kwamba TanTrade inajihusisha na majukumu ya uendelezaji wa bidhaa na mazao mbalimbali. Tunatoa elimu. Utakuja kugundua pia TanTrade hii inasaidia katika kufanya utafiti wa masoko ya huduma na bidhaa. Na tunafanyaje? Tunafanya kwa kuchambua ile mifumo ya biashara kwa kuangalia taarifa mbalimbali na kuitafsiri vizuri kwa lugha rahisi kwa Watanzania ili waweze kujua fursa ziko wapi. Lakini wakati mwingine tunatekeleza pia kupitia misafara mbalimbali ya kibiashara inayofanyika sambamba na maonyesho makubwa. Kwa mfano kwenye Expo Dubai tulipeleka makampuni zaidi ya 101 kule kwa ajili ya kwenda kuzipata zile fursa. Lakini ukiacha hiyo, tunafanya kitu kinachoitwa kujenga uwezo au capacity building. Hapo sasa ndo utakutana na yale mafunzo yetu ya biashara, na ya kwetu ni tofauti, sio kama yale ya vyuoni. Tunafundisha uhalisia biashara ilivyo. Kwa mfano tunamfundisha mtu namna ya kufanya utafiti wa soko, tunamfundisha mtu namna ya tunasema kuchambua zile taarifa za kibiashara, lakini pia tunafundisha watu namna ya kufanya ile tunasema majadiliano au negotiation za kibiashara. Na vile vile kuna program tunaita export readiness. Yaani hii tunasema ni mafunzo yanayoandaa makampuni yetu ya ndani kwa ajili ya kuweza kushindana katika masoko ya kimataifa au kuweza kuuza nje. Kwa sababu kufanya biashara tunajua ni kama sanaa, wanasema selling is an art, au sio? Kwa hiyo sisi TanTrade tuna supplement au tunajazia kile ambacho kinatolewa vyuoni kwa kuwawezesha watu kwamba unapokwenda katika masoko ya nje utafanya kwa namna moja, mbili, tatu. Lakini hayo majukumu yote niliyoyataja, msingi wake ni mmoja tu, kutafuta masoko ya mazao, bidhaa na huduma za Tanzania. Hiyo ndio lengo kuu. Kwa hiyo mengine yanaingia, tukiyakata vipande vipande yanaingia ndani ya hilo jukumu kuu.
Sasa unadhani kwamba thamani na ufanyaji biashara wa hapa Tanzania unaendana na viwango vya kimataifa ama bado tuna safari ya kufikia vile viwango vya kimataifa?
Kimsingi ni kutoe uoga au hofu, ni kwamba Tanzania tuna biashara ambazo zinaendana na viwango vya kimataifa, na ndio maana tunaweza kuzungumza kitu kinachoitwa export au mauzo ya nje. Unajua kipimo cha kujua kwamba unaendana na biashara ya kimataifa au la, unaangalia je, unaweza kuuza nje ya nchi? Kama unaweza kuuza na ukafikia vile viwango, maanake wewe unaingia kwenye ulimwengu wa biashara ya kimataifa. Lakini vile vile nikwambie tu TanTrade kama mamlaka ya usimamizi wa biashara Tanzania iko tukizungumzia kwa upande wa maonesho, iko katika kitu kinaitwa Universal Fair International, yani UFI, lile shirikisho la waoneshaji ulimwenguni. Naposema hivi namaanisha kwamba yani utakuta Mjerumani, watu wa UK, Italy na maeneo mengine kwamba wanatutambua sisi kwamba ni waoneshaji wenzao, na ndio maana wanashiriki kwenye maonesho yetu na sisi kule kwao yakiwepo wanatutumia mialiko.
Mialiko.
Lakini pia nikwambie sisi tunatambulika kwenye biashara za kimataifa, ndio maana tuna taasisi mahiri kama TBS. Kitu ambacho kimethibitishwa na TBS kwa viwango vya kimataifa kinaenda maeneo mengine duniani kama zilivyo bidhaa nyingine. Kwa hiyo Watanzania wanapaswa kuondoa wasiwasi na wanapaswa kutambua kwamba sisi tuna viwango kabisa vya kimataifa vya kufanya biashara. Cha msingi ni kuzingatia yale mahitaji ya soko husika.
Soko. Yeah.
Na wakija TanTrade sisi tunatoa huduma hizo kwa maana ya kuwasaidia, kuwashauri na hata kuwaunganisha pia.
Mtazamaji pamoja na msikilizaji wa Mlimani TV na msikilizaji wa Mlimani Radio, tupo na Deo Shayo ambaye ni mchumi na pia ni afisa uendelezaji wa biashara ndogo na zakati kutoka TanTrade, na tunazungumzia mada ya kuelekea maonyesho ya Sabasaba na mchango wa maonyesho hayo katika uchumi. Sasa tunajikita ndani zaidi ya mada yetu, labda ni zipi fursa za maonyesho haya ya 46 ya Sabasaba kwa wajasiriamali wadogo wadogo na wakati na pamoja na wafanyabiashara au hata wafanyabiashara wakubwa?
Nakushukuru sana. Mimi napenda kuita maonesho ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam maarufu kama Sabasaba. Kimsingi fursa ni nyingi, na sio wafanyabiashara tu, hata watu wa kawaida. Kwa mfano, katika maonesho yale ushiriki umehusisha kuanzia mfanyabiashara huyu mdogo wa chini mpaka yule mkubwa kabisa.
Wa juu kabisa.
Yaani namaanisha kwamba kuna wafanyabiashara ambao watafanya biashara za thamani labda ya 600,000, kuna milioni 6, milioni 600, bilioni 6 mpaka hata trilioni 6. Inategemea huyo mfanyabiashara yeye, tunasema ile kiwango au level katika ile small and medium enterprises. Kuna wale wadogo, kuna wa katikati, lakini kuna wakubwa, sio? Inategemea anapoingia pale ametarget fursa ipi. Lakini kimsingi nikwambie wadogo, kwa mfano, tunawashirikisha kikamilifu kabisa kupitia dirisha la SIDO. Sisi na SIDO tuko wizara moja ya uwekezaji, viwanda na biashara. Kwa hiyo wale wadogo kabisa ambao wanaanza ili waweze kujifunza ile entry au tunasema kiwango cha kuingia kwenye biashara cha chini, wanapita SIDO, lakini wanakuwa mule ndani, kuna eneo maalum na tunatambua kama startups wanakuwa. Lakini sasa masharti ni lazima wao wanazalisha nchini, kwa sababu na ndivyo SIDO inavyofanya kazi pia. Lakini kuna hao ambao ni wakati sasa medium enterprises ambao TanTrade inashughulika nao pale moja kwa moja, ndio wale unakuta wana buthi zao mule ndani au wamechukua majengo wanafanya display. Na kuna wale wakubwa ambao tunasema ni corporate sasa, ambao ukiwaangalia corporate kwa maana kwamba wako kitaasisi, lakini pia ukiwaangalia wengine wameshakuwa na nguvu, wameweza kuwekeza nje, tunaita multinational companies, wameweza kuwekeza kwenye nchi zingine.
Zaidi
Wale pia wanakuwa na platform yao na viwango vyao vya ushindani. Kwa hiyo kila mmoja ana fursa, lakini ukija kwa wananchi wa kawaida, ile Sabasaba inawanufaisha sana kwa sababu ni sehemu ya kwenda kuona bidhaa, yani kuonana na wale wanaozalisha bidhaa, au kwa lugha rahisi yule mzalishaji anaonana na mteja wake ambao ni mwananchi wa kawaida.
na mteja kawaida.
Lakini ni sehemu ambayo unaweza ukaenda pale ndani ukaja kugundua kwamba kumbe unaweza kuwa msambazaji wa bidhaa za kampuni fulani. Lakini ni sehemu ambayo inasaidia pia ubunifu, kwamba ukienda kule ndani ukazunguka vizuri, ukiacha ile taswira ya kuangalia kinachoonekana, ukaamua kujikita kwenye dhima nzima ya maonyesho, ukauliza programs zilizoko pale ndani, yale zile B2B na program nyingine nyingi, utakuja kugundua kwamba karibu kila mtu pale ndani ana fursa yake.
Sasa tumeona kwamba ni maonyesho ambayo yanawapa nafasi wafanyabiashara wadogo pamoja na wakubwa kukutana labda na kubadilishana vitu mbalimbali, lakini pia ni maonyesho ambayo yanawakutanisha wananchi ambao ni wadau tunaweza kusema. Na sasa lipi lilikuwa lengo la kuanzisha kwa haya maonyesho ya Sabasaba mpaka leo tumefikia kwenye maonyesho ya 46?
Kimsingi maonesho tunasema ni zana ya utafutaji wa masoko au ukuzaji wa bidhaa, ukuzaji kwa maana ya promotion. Yaani katika kazi zetu nyingi maonesho ni kazi moja wapo.
Ya
Lengo lake ni kuunganisha uzalishaji na masoko. Ni maonesho haya ambayo maarufu wanaita Sabasaba pekee, ambapo Mtanzania anaweza akaenda pale akakutana na mfanyabiashara au kampuni kutoka Njombe, Kigoma, Mwanza, Kilimanjaro, kule Zanzibar kwa maana ya Unguja na Pemba hivyo. Lakini pia ni sehemu ambayo yule mzalishaji kwa maana ya labda mwenye kiwanda au wanaozalisha malighafi anaweza kupata mrejesho, yani feedback. Kwa sababu watu wanapokwenda pale, ule uhitaji wa bidhaa yake unatosha kumsaidia katika utafiti wake kwamba bidhaa yangu inakubalika kwa kiwango fulani.
fulani
Lakini labda tu nikumegee siri pia, ni sehemu ambapo unapokuwa umezalisha bidhaa yako mpya, ukipeleka pale, sio tu nchi inaona, dunia inaona. Na nikupe mfano mdogo tu katika maonesho ya Dubai au Dubai Expo iliyoisha tarehe 31 Machi mwaka huu 2022, ilikuwa miezi 6. Baadhi ya bidhaa ambazo ziliqualify kwenda nyingi, ukiangalia ni bidhaa au mazao ambayo yalikuwa yakionyeshwa kwanza kwenye Sabasaba. Kwa hiyo utakuja kugundua ni sehemu pia ya makampuni kujifunza namna ya kwenda internet, kufanya kitu kinaitwa internationalization, yani kufanya biashara kimataifa.
kimataifa.
Kwa nini? Kwa sababu anapokuwa anaonyesha pale, anaona pale kuna Muitaliano, pale kuna Mjerumani, umeona? Pale kuna Muegypt, anaangalia vile viwango, tunasema anajilinganisha. Kwa anajua kumbe na mimi nikiweza kudisplay, nikiweza kuonesha kwa kiwango hiki, na mimi naweza kwenda popote duniani. Lakini kingine tunasema ni sehemu ambayo inasaidia sana kuuza utamaduni wetu wa kibiashara. Kama sasa hivi umesikia tumebiasharaisha Kiswahili, yani tumefanya commercialization duniani, yani Kiswahili kimekuwa ni tunasema hot cake, kwamba kinatumika kama lugha ambayo ni ya biashara.
Kiswahili sasa kinaenda kimataifa.
Wenzetu wanapokuja hapa wanafurahia sana, na wakitoka huko wanakokwenda wanaenda, yani wakiwa wanaenda tuseme wanafanya uchechemuzi, wanatetea kwamba Kiswahili jamani kitumike, sasa hivi kina nguvu. Kwa Kwa taarifa kama ulikuwa hujui, sasa hivi kinaenda kuwa sasa lugha ya mawasiliano pia Afrika. Kwa hiyo tunapoingia kwenye hili soko huru la Afrika AfCFTA, maana yake ni kwamba pia Kiswahili kinakuwa miongoni mwa hizo lugha.
Lugha rasmi.
Kwa hiyo Sabasaba hii ninachotaka kusema ni kitu, yani ni likubwa kuliko ambavyo watu wanaitazama, yani ni zaidi ya yale mabeseni na magodoro ambayo watu wakienda pale wanayatazama. Kuna vitu vingi.
Vingi.
Na hapa nitumie pia nafasi hii kutoa rai kwa Watanzania wanapotembelea Sabasaba, wafike pale watakuta TanTrade, tunashirikiana na mamlaka nyingine za serikali kuratibu, wafanye maulizo pale reception kuhusu program zinazoendelea, lakini pia wajifunze. Yaani mtu ukiingia kule ukazunguka uwanja ule ukiwa unatafuta zile fursa, huwezi ukatoka bila kitu. Na ninasema hivi kwa ushahidi kwamba kuna baadhi ya watu ambao nishawaambia hivyo wakaja na wakaniambia kweli tumetoka na vitu na sasa hivi wanafanya vizuri.
Mtazamaji pamoja na msikilizaji, natumai kwamba umekwenda kufahamu mambo mengi kuhusiana na maonyesho haya ya Sabasaba ambayo yanakuwa yanafanyika kila mwaka, na mwaka huu tupo katika maonyesho ya 46 ya Sabasaba ambayo yanatarajia kuanza tarehe 1, tarehe 28.
Yanaanza tarehe 28 mwezi Juni mpaka tarehe 13 mwezi Julai 2022. Ni yatachukua takriban siku 16 za kuuza, kwa maana kutangaza bidhaa yako, za kutafuta wateja, lakini pia kwa wale ambao wanatafuta fursa ni siku za kutafuta fursa na tunasema kujifunza au kufanya utafiti.
Yeah. Kama ulivyokwenda kusikia kwamba ni maonyesho ambayo yanatupa fursa ama yanakupa fursa ya kwenda kujifunza na kujua vitu mbalimbali kuhusiana na biashara. Kama mfanyabiashara unapenda kuanzisha biashara yoyote, iwe biashara ndogo ama ya kati, ni wakati sasa wa kwenda katika viwanja vya maonyesho ya Sabasaba na kwenda kufahamu mambo mbalimbali. Sasa kwa mfano wafanyabiashara ambao wanatoka nje ya Dar es Salaam, nyinyi mnawaunganisha vipi na masoko ya nje ama mnawaunganisha vipi katika maonyesho haya ya Sabasaba?
Nakushukuru sana. Swali lako lina sehemu mbili. Labda niseme mbali na maonyesho ya Sabasaba, hata sasa hivi ninavyoongea na wewe au leo na jana na juzi, wenzangu wako na mimi binafsi tuko katika majukumu ya kuendelea kuunganisha. Yaani ni kazi ambayo ni endelevu, ndio majukumu yetu ya kila siku. Wanawasiliana na sisi kwa mifumo, sasa hivi tunatumia mifumo, sisi tumehamia kwenye teknolojia kidogo. Wanawasiliana na sisi, tunawachambulia taarifa za biashara, tunaweza kushirikiana nao. Ni zoezi endelevu. Tuseme Sabasaba inakuwa ni kama kilele, kwa maana kwamba tuna amplify au tunakuza, inakuwa ni kubwa kabisa ambao wanaweza kukutana kwa mara moja sasa ana kwa ana.
Bwana
Lakini tunawakutanishaje sasa? Kwa maana kupitia maonesho. Kimsingi kitendo cha kuweka lile jukwaa au platform, mtu akaja kuonesha pale, tayari ameshapewa tunasema access kubwa au tunasema fursa kubwa ya kuweza kuonana na mteja wake.
mteja wake.
Kwa maana ya kwamba kuna wengine wanatoka nje ya nchi, wageni, anakuja Sabasaba kwa ajili ya kuja kustudy na kuuelewa mfumo wa biashara Tanzania unakwendaje, kwa ajili ya kuja kuelewa ni bidhaa gani ambazo zinaongoza sana hapa nchini, zina potential au tunasema kwamba zina fursa katika masoko ya nje. Lakini mwingine ni kwa ajili ya kuja kufahamiana na wale wauzaji na sio mtu kati. Unaona, kwa hiyo muuzaji ambao atajificha sasa au afiche bidhaa mvunguni, maanake anapoteza fursa ya kuweza kukutana na wale wanunuzi wake wa nini watarajiwa. Lakini haya maonyesho yanaunganisha ule uzalishaji na masoko kwa mantiki ya kwamba sisi tunakuwa na mikutano ile tunasema ni B2B. B2B, yani business to business meetings. Ni mikutano ambayo inaandaliwa kitaalamu. Mara nyingi tunatumia technology. Hata kama mtu hajafika hapa Tanzania lakini ameshiriki kwenye maonesho, tunaunganisha, tunatumia teknolojia ya video. Muuzaji anakuwa Dar es Salaam au mahali popote Tanzania, anaunganishwa na mnunuzi kule alipo, wanafanya mazungumzo na baadaye wanasaini mkataba na biashara zinafanyika. Lakini kuna wengine wakija Tanzania kwa maana ya kwenye maonesho, wanapoonesha nia kutaka kununua, sisi tunafanya kazi ya mobilization. Yani mobilization kwa maana ya kwamba kuanza kukusanya taarifa za wale wauzaji, yani potential supplier wa bidhaa au huduma husika. Baada ya hapo tunawakutanisha na kusikiliza kuhakikisha kwamba ile biashara wanazungumzia au wanaijadili kwa misingi ya haki ambayo pande zote mbili zitapata. Yes.
Sasa mchango wa maonyesho haya ya Sabasaba katika kukuza uchumi na kuendeleza labda sekta ya biashara pamoja na uwekezaji ni upi?
Nakushukuru sana. Umesema Sabasaba, lakini nataka niendelee kusisitiza ni maonesho ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam.
Maonyesho ya kimataifa ya biashara ya Dar es Salaam.
Maarufu Sabasaba. Kimsingi maonesho haya, unajua ukizungumza biashara Tanzania unazungumza Sabasaba.
Ukizungumza biashara Tanzania unazungumza TanTrade. Kwa mantiki ipi? Kimsingi pale ndani wakati maonesho yanaendelea, ukiacha zile biashara ambazo zinatazamwa kuonekana kwamba ni za kawaida sana, yani katika kwa macho ya kawaida, kuna mikataba mingi sana ya kibiashara ambayo inakuwa inasainiwa, ambayo sasa ile sio yote ambayo itakuja kusainiwa hadharani, kwa sababu unakuta ni makubaliano kati ya yule muuzaji na mnunuzi wake. Lakini vile vile kupitia maonesho hayo pia nataka nikwambie, kwa mfano hivi tunavyoongea, taasisi nyingi na makampuni binafsi na ya serikali sasa hivi wanazungumza Sabasaba, na sio taasisi tu kwa maana ya makampuni ya kibiashara tu, mpaka hizi taasisi za elimu, vyuo vikuu ikiwemo University of Dar es Salaam, Dodoma, Mzumbe, wapi, wote wanazungumza Sabasaba. Ni kwa nini? Kwa sababu wanajua ndio sehemu sasa ya kwenda kujiridhisha na tafiti mbalimbali ambao wanafanya. Ndio sehemu pia ambapo tunapokea sisi pia taarifa za tafiti kutoka kwenye vyuo vikuu na taasisi nyingine kama Tume ya Sayansi na Teknolojia na nini. Ndio sehemu ambapo sisi kama watu wataalamu wa biashara tunaongea na wataalamu wenzetu kutoka kwenye akademia huko kwenye vyuo, tunawaambia katika tafiti mnazofanya sasa hivi mzielekeze huku. Kwa mfano ndio sehemu tunapoambia sisi kwa ulimwengu wa biashara tunaona kwenye kilimo tatizo labda liko kwenye productivity, kwenye uzalishaji. Kwa hiyo sasa hivi tafiti zenu nyingi mzielekeze huku na huku na huku. Lakini Sabasaba ndio sehemu sisi tunapoambia wenzetu kama mnataka kuajiri watu wengi zaidi, tunaona viashiria vya biashara vinaonyesha kwamba wanaajiriwa kwenye kilimo katika mnyororo wa thamani kwenye eneo 1, 2, 3. Kwa hiyo unapozungumzia Sabasaba kwa upana wake unazungumzia uchumi wa nchi. Ndio maana utakuta taasisi nyingi za binafsi na za kiserikali zinashiriki pale. Lakini pia kwa taarifa tu hii Sabasaba ndio maana unakuta mara nyingi wale wageni rasmi wanakuwa ama mkuu wa nchi ya kwetu wenyewe au wanatoka katika nchi nyingine. Hii ni kuonesha uzito wa lile tukio na namna ambavyo linaleta multiplying effect. Nikitoa mfano tu hichi ninachoongea ili nisiwe natumia maneno matupu. Kwa mfano kwa mwaka jana B2B moja tu, kwa maana ya mkutano wa kibiashara moja tu uliofanyika ambao unakumbuka ulikuwa ni kwa bidhaa za nafaka na habari ya mboga mboga na matunda.
Biashara.
Kulikuwa na mazungumzo au tunasema mikataba isiyofungana ya zaidi ya bilioni 55. Bilioni 55. Hapo naongelea tukio moja ambalo mimi nilikaa pale nika witness. Kwa hiyo unaweza ukaimagine yako matukio mangapi ya namna hiyo. Ni kupitia Sabasaba ndio utavikuta hivi vitu. Kwa hiyo mimi na wasi wa Tanzania na wafanyabiashara, hii Sabasaba ambayo maarufu wanaita Sabasaba biashara, maonesho ya biashara kimataifa Dar es Salaam, wasiyachukulie kwamba ni madogo. Ni maonesho makubwa sana na yanafahamika katika maeneo mbalimbali duniani. Wameyapa heshima, hata ukiingia kwenye kalenda ya maonesho duniani utayakuta.
Lakini umekuwa ukizungumzia sana kwamba ni maonyesho ambayo bidhaa nyingi ambazo zimekuwa zikitoka pale ni labda za kilimo. Vipi katika masuala ya viwanda na labda ukuzaji wa teknolojia? Pia mmekuwa mkihusika na katika eneo hilo?
Kabisa kabisa. Sisi ni mamlaka ya maendeleo ya biashara Tanzania, sio mamlaka ya maendeleo ya kilimo au mamlaka ya maendeleo ya mazao. Lakini kiuchumi ukiangalia mfumo wa nchi yetu kama zilivyo nchi nyingine ambazo zinaendelea, sisi katika ile global value chain, ni ule mnyororo wa thamani katika biashara duniani, sisi tuko katika ile lower global value chain. Wenzetu kwa nchi zilizoendelea kwenye kitu kinaitwa upper global value chain, kwa maana kwamba wanaoperate kwenye uchumi wa hali ya juu uliojikita kwenye sayansi na teknolojia.
Teknolojia.
Kwa hiyo sasa sisi kama mamlaka ya biashara, utaona tunazungumzia sana biashara zinazotokana na mazao ya kilimo, ni kutokana na ukweli kwamba mfumo wa nchi yetu au nchi zetu za East Africa au Afrika nyingi zimejikita kwenye kutegemea zaidi mali asili, lakini na kilimo. Sasa hichi kilimo cha namna gani? Ni kilimo ambacho sasa tunaongelea kwa mfano kahawa, badala ya kuongelea kahawa ile mbegu, tunaongelea kahawa iliyosindikwa, yani brandi fulani ya kahawa. Badala ya kuongelea mahindi, ukisikia tunaongelea kwa mfano mahindi, tunazungumzia unga wa mahindi. Hiyo ndio jukumu kubwa la TanTrade. Na ndio maana utaona vitu vingi utaona vinazungumzia mazao, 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 kwa sababu sisi hatujafikia kwenye kile kiwango ambacho tunaweza kuzungumzia magari, magari, magari. Lakini tuna uchumi wetu unavyokwenda sasa taratibu, tukifikia huko tutazungumzia hiyo sana. Kwa hiyo sisi tunaangalia katika mifumo yetu na sera yetu kwenye Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, tunasema tunaweka kipaumbele kabisa kwenye ile sekta ambazo zimeajiri Watanzania wengi, hususan vijana na wanawake, sekta ambazo zinatumia malighafi ya ndani. Umeona? Sekta ambayo Kwenye uchumi imeshikilia sehemu kubwa ya uchumi. Sasa ukija ukiangalia vizuri kwa upana wake, huioni sekta nyingine zaidi ya hizi zinazoambatana na kilimo.
Zaidi ya kilimo. Kilimo ndio.
Japo kuna sekta nyingine za huduma ambazo pia tunaweka msukumo mkubwa, lakini huduma unajua ni kitu ambacho hakishikiki. Tunaweka msukumo mkubwa kwa maana ya kupromoti watu wetu. Kwa mfano, katika maonesho makubwa haya sasa hivi tunatarajia kuwa na wasanii. Wasanii ni watu ambao wanatoa huduma. Watakuja pale kama wasanii, lakini hao wasanii wana biashara zao.
Ndio.
Yaani nje ya ile sanaa, kama ni mwimbaji ana biashara yake. Kwa hiyo tunapromoti huduma yake ya usanii, lakini na biashara yake pia ikue pamoja na yeye. Lakini kwenye maonesho ya Expo Dubai tuliwatambua kwa kiwango kikubwa, tulishirikiana na BASATA tukahakikisha kwamba Dubai kule wameenda wasanii wetu walienda kutoa burudani. Maanake tunawatangaza katika level ya dunia.
Kimataifa
Imagine maonesho ya Dubai ambayo yalikuwa na watembeleaji zaidi ya 900,000, nchi zaidi ya 191. Unaweza kuona ni visibility kubwa kiasi gani au muonekano mkubwa kiasi gani ambayo TanTrade kwa maana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliweza sasa kufanikisha hilo.
imeitoa. Sasa ipi ni nafasi ya wafanyabiashara wadogo wadogo ama wajasiriamali katika maonyesho haya?
Ya nafasi ya wajasiriamali wetu wadogo imegawanyika katika maeneo kadhaa. Kwanza kabisa, wajasiriamali wadogo wanakaribishwa kwa mikono miwili, na tunasisitiza hivi kwa sababu mimi mwenyewe umeniambia natoka ni SMEs Development, sio? Kwa sababu wale kesho kutwa ndio wanakuwa wakubwa. Lakini tunakaribisha kwanza waje kutangaza vile vitu ambavyo wanazalisha. Pili, waje kujifunza teknolojia za kuboresha zaidi bidhaa zao. Bidhaa zinapoboreshwa au kuimarishwa inasaidia, tunasema inakuwa na ushindani mzuri kwenye soko. Bidhaa zetu nyingi kwenye masoko ya nje kuna wakati zinashindwa kufurukuta au kufanya vizuri kwa sababu unakuta gharama aliyozalishia kwa kutumia teknolojia duni ina, tunasema marginal cost, zile gharama za ziada zile zinakuwa juu. Kwa hiyo akija akijaribu kuuza kwenye soko la nchi nyingine ambao wanatumia teknolojia iliyopiga hatua zaidi, anajikuta yeye lazima auze bei ya juu sana ili apate faida, la sivyo anapata hasara. Ndicho kinachotokea. Kwa hiyo natoa rai kwa wajasiriamali wetu wadogo watembelee Sabasaba, wajifunze zile teknolojia rahisi rahisi ambazo zitawasaidia waboreshe zaidi ule uzalishaji wao.
Biashara zao.
Lakini pia kuna wajasiriamali wadogo ambao wanafanya biashara kwa, nasema kwa kutangatanga, yaani anafanya hichi kesho hichi, sasa anashindwa kukua. Waje Sabasaba, atembelee uwanjani. Uzuri mmoja kuingia kule, kuzunguka kule, hamna banda kule ndani ambao watakuchaji kule. Wajifunze, wakusanye fursa za kutosha. Lakini kikubwa zaidi ambacho tunasisitiza, wafanyabiashara wetu wawe na ile, au wajasiriamali wetu wawe na ile dhana ya kupata mahusiano zaidi ya kibiashara kuliko mauzo ya papo kwa papo. Hapa namaanisha hivi, ni bora aje apate mawasiliano ya wafanyabiashara wenzake 500 au 1000 walioko pale uwanjani kuliko kuuza milioni 10. Kwa sababu kuuza milioni 10 atauza kwa mara moja, lakini kupata mawasiliano atakuwa anauza mwaka mzima.
Yeah. Mzima.
Hii ndio rai ambayo natoa kwa watu wetu.
Yenyewe na muda ambayo unaendelea zaidi, sio kwa mwaka mzima, labda kwa miaka kadhaa.
Yes. Hii ndio rai, na hii TanTrade waitumie vizuri kwa sababu iko pale kwa ajili yao. Hawa wadogo kesho kutwa ndio wanakuwa wakubwa. Sisi tutafurahi kuendelea kuwahudumia.
Labda mmekuwa mkiwafikiaje sasa hawa wafanyabiashara wadogo? Pengine labda mnakuwa mnawapa mafunzo ama labda mnawakutanisha sehemu kuwapa elimu juu ya labda maonyesho haya makubwa ya biashara ya Dar es Salaam ama maarufu kama Sabasaba, ama mnatumia njia gani kuwafikia?
Nakushukuru sana. Kwanza kabla sijajibu swali la pili, swali la kwanza ni kwamba kabla Sabasaba kwa ya maonesho ambayo maarufu Sabasaba hayajaanza, kuna kitu tunaita pre-fair seminar. Kuna seminar maalum inafanyika tarehe 26. Maonesho yanaanza tarehe 28 mwezi Juni. Tarehe 26 kuna seminar maalum inaitwa pre-fair seminar. Hii ni kwa ajili ya kufundisha wajasiriamali wetu mambo yote ya muhimu ya kuzingatia katika maonyesho haya, lakini wanafundishwa pia kanuni muhimu za uendeshaji wa maonyesho, ikiwa ni pamoja na kuweza kukamata zile deals na kuzifanyia kazi, maadili ya kibiashara na kadhalika.
Maonyesho.
Kwa hiyo ni sehemu yao. Lakini nikijibu sehemu ya pili ya swali lako, kama nilivyosema, sisi sio hatukai kwamba tunakalia tu maonyesho kama ambavyo watu wengi wamekuwa wakizungumza. Tunafanya kazi nyingine za uendelezaji bidhaa, kujenga uwezo kwa maana ya capacity building. Hapo kwenye kujenga uwezo, sisi tunafundisha watu biashara kwa maana ya kwamba tunafundisha kitu kinaitwa uendeshaji wa biashara. Yaani uendeshaji wa biashara kwa maana ya kwamba unaanzisha biashara hivi, unaendesha kwa namna moja, mbili, tatu. Na uongozi wa biashara kwa maana ya kampuni, uwe labda na director, kuwe na huyu na huyu na huyu na huyu, ili operation au zile ule utendaji kazi uweze kuwa na ufanisi. Na sio hivyo, tunachambua mpaka umuhimu wa kila kiongozi kwenye biashara na namna ambavyo watasaidiana. Lakini pia tunafanya needs assessment kwa maana kwamba mahitaji ya biashara. Tunaangalia kuna biashara nyingine zimeshapiga hatua. Wale ndio tunaenda kuwafundisha namna ya kuexport, Kufanya majadiliano ya kibiashara kwa maana negotiations na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo ni huduma ambazo tunazitoa kwa mifumo ya kwamba wajasiriamali wenyewe kupitia maeneo labda katika halmashauri au vikundi wanaandika maombi kwetu ya uhitaji, tunawapelekea huduma. Lakini wakati mwingine sisi tunapopata viashiria vya biashara kwenda mrama baadhi ya maeneo ya nchi, huwa TanTrade tunajitosa wenyewe, tunaenda field, tunaenda kuwafundisha. Kwa mfano nikitolea mfano, tumeshadili na watu wa spices, yani viungo, na hivi sasa hivi wamepiga hatua, tunaanzisha kitu kinaitwa Tanzanian Spice Label.
Viungo.
Tumeizindua mwaka jana. Hii itasaidia bidhaa za viungo kwa maana ya tunaposema kwa mfano karafuu, iliki, tangawizi, vitunguu saumu na kadhalika, vinapokwenda huko duniani vitambulike vimetoka wapi? Tanzania.
Tanzania.
Maana yake tunaenda kwenye hatua ya kuweka rajamu au brand. Sasa vitu kama hivi visingewezekana bila mafunzo. Lakini hiyo ni sekta mojawapo nimetoa, na nyingine nyingi.
Sasa umezungumzia hapo kwenye swala la viungo, umenikumbusha jambo moja kwamba TanTrade mna operate hapa hapa Tanzania bara ama pamoja na visiwani?
TanTrade ni mamlaka ambayo ni tunasema ni taasisi ya muungano. Kwa hiyo tuna ofisi zetu Zanzibar, lakini pia hivi tunavyoongea tuna ofisi Dodoma, na tuna mpango wa kufungua pia maeneo mengine katika kanda mbalimbali za nchi. Kikubwa ambacho tumekifanya sasa hivi ni kwamba tumejitahidi sana kwenda kufanya mambo yetu kwenye tunasema kwenye mitandao, kwa maana tunasema tunatumia sasa hivi digital transformation.
Digital.
Kwa mfano, tuna mfumo wetu unaitwa Trade Portal. Hii ni mfumo wa taarifa za biashara. Huu mfumo mtazamaji anaweza kuandika www.trade.tanzania.go.tz. Pale ataona kwa mfano mfumo unaongoza kuhusu hatua ya kwanza mpaka ya mwisho na vibali vyote vinavyohitajika katika masuala ya export. Tulifanya hivi makusudi ili mtu aliyoko pale Katavi aweze kuingia tu kwenye gadget, kwenye kishikwambi au tablet, aperuzi, aone hizo procedure. Na iko documented vizuri kabisa, inaonyesha namba za simu, inaonyesha kwamba pale mtu huyo atawasiliana nani, ofisi iko wapi, mpaka na picha ya huyo mtu, na akiwa hajamhudumia vizuri airipotie kwa nani. Hii ni mfumo ambao TanTrade ina host. Tulifanya hivyo kwa sababu tunajua sasa hivi dunia inakimbia.
Yeah. Dunia sasa hivi inahamia katika mitandao ya kijamii.
Kwa hiyo na sisi lazima wakati tukiwa tunafikiria kuwa na ofisi, maeneo mbalimbali tunatumia zaidi mfumo wa namna hiyo. Lakini kingine tuna map mahitaji, yani tunapokea mahitaji ya wajasiriamali nchi nzima kwa kutumia mifumo, kwamba tunatuma linki ambayo mtu popote pale alipo anaweza akajaza taarifa zake za kampuni na kile anachozalisha instantly, yani mara moja inafika makao makuu pale, watu wa taarifa wanaanza kuchambua na wanamjibu.
Msikilizaji wa 106.5 106.5 Mlimani Radio, kama bado ndo unajiunga nasi, tupo katika kipindi cha Keki ya Taifa na leo tunazungumzia mada ya kuelekea maonyesho ya 46 ya kimataifa ya biashara maarufu kama Sabasaba. Upi mchango wa maonyesho hayo katika kukuza uchumi? Unaweza kushiriki nasi kwa kutuma ujumbe mfupi wa maandishi kwa kutumia namba ya simu 0736 060706. Na hapa studio niko na Deo Shayo ambaye ni mchumi na pia ni afisa uendelezaji biashara ndogo na zakati kutoka TanTrade. Maonyesho ya haya ya biashara ya kimataifa ya Sabasaba ya mwaka huu yana utofauti gani na mwaka uliopita? Tunajua mpo katika kipindi cha maandalizi, lakini mnaweza mkawa kuna huduma ambazo zimeboreshwa zaidi kulinganisha na miaka iliyopita. Utofauti uko wapi?
Nakushukuru sana. Kimsingi niseme TanTrade tuna bahati ya kuongozwa na vijana. Tunaongozwa na kijana mwenzetu Madam Latifa Mohamed Hamis na wakurugenzi pamoja na sisi kama unavyotuona .com. Kila mwaka kunakuwa na ubunifu mkubwa sana kwenye maonesho haya, na tunafanya hivyo kwa sababu tunatambua kwamba nchi inatutegemea na sisi ndio tunaopaswa kutoa dira ya biashara. Kwa mfano mwaka huu katika maonesho haya sisi TanTrade kwa kushirikiana na Wizara Mama ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, tutakuwa na tunasema program maalum ya inaitwa Total Industrial Solution.
Biashara.
Hii ni tofauti na wengi wanavyodhani. Hii ni ile ambayo tunasema katika eneo ambalo itakuwa taasisi za Wizara ya Viwanda. Safari hii tunaweka utaratibu ambao hiyo ni ya pekee haikuwepo. Tunaweka utaratibu maalum ambao yanakuja mataasisi yale ya wizara ambayo yanadili na mitambo mbalimbali na teknolojia, lakini na kampuni binafsi. Wanaweka mitambo ambayo sisi tunasema ni viwanda vidogo. Kwa hiyo mtembeleaji anapokuja pale Anapata solution au ufumbuzi wa mahitaji yake kwa kuona mashine ndogo kabisa ambayo anaweza akaitumia katika uzalishaji wake kwa gharama ndogo kabisa, na ile bidhaa ikawa imezalishwa mpaka imekamilisha vile viwango vinavyohitajika.
Hitajika.
Naposema kwa gharama ndogo namaanisha, imagine mtu anaweza kupata mtambo kwa mfano kuanzia milioni 6 mpaka hata 600. Lengo la kufanya hivi kama TanTrade ni kwamba tunajaribu kuambia watu kama nilivyokuambia, tija kwenye uzalishaji. Tunajaribu kuwaeleza kwamba wana uwezo wa kutumia teknolojia za kawaida kabisa na wakazalisha bidhaa ambazo zinakwenda kwenye masoko. Hii Total Industrial Solution ni kitu ambacho ni kipya kwa mwaka huu. Lakini pia tuna program nyingine ambayo ni ya ubunifu kabisa, tunasema watoto urithi wetu. Hii tunaangalia wale watoto ambao wanafanya vizuri kutoka shule mbalimbali za sekondari, vijijini za serikali kule vijijini kule wanakuja, tunataka waende wakawe role model kwa wenzao.
Ndio.
Wakija pale tunawatembeza, tunawafundisha, tunawaonyesha zile fursa, tunawatoa hapo, tunawapeleka kwenye miradi ile ya kimkakati ambayo ni ya umma na ya kibiashara. Lengo ni nini? Tunataka wapate utamaduni, ile test ya biashara, wapate utamaduni wa kibiashara. Wakienda kwa wenzao huko, waende wakaambie kwamba biashara imenoga, biashara iko hivi na hivi na hivi. Lakini kikubwa zaidi tunafahamu kwamba kuna changamoto kubwa ya ajira. Kwa hiyo tumeanza, lakini tutaendelea kupanua zaidi wigo tu, tunashirikisha wengi kwa sababu tunaamini vijana wenzetu hawa wanafunzi ambao wanachipukia wanahitaji sana kuzifahamu hizi fursa, wanahitaji sana kujenga utamaduni, yani culture ya kufanya biashara, ili wanapotoka wale watakaoamua kujiajiri wajiajiri wakiwa na uelewa wa kutosha, na wachache watakaoingia kwenye ajira rasmi iweze kuwa hivyo. Kwa hiyo hii ndio mantiki. Vijana, tunasema watoto urithi wetu. Lakini kitu kingine kipya ambacho ni cha ubunifu kabisa, tunafanya tukiongozwa na mkurugenzi wetu Madam Latifa Mohamed Hamis, ni program ya Buyer Investor Mission. Tumezoea kuna zile B2B ambazo watu wanakaa wanawasiliana tu online, sio? Safari tunatarajia watakuja makampuni kutoka maeneo mbalimbali kwenye nchi za EAC na nyingine hata Ulaya kabisa na Asia. Lakini wanakuja kufanya nini? Ni kwamba anakuja mnunuzi physical, ambao ni mnunuzi lakini mnunuzi mwekezaji, Buyer Investor Mission. Lengo ni kuhakikisha kwamba anakuja kuangalia, anafanya utafiti wa mazingira yetu ya kibiashara, lakini anakutanishwa na yule ambao anaweza kuwa partner wake wa kibiashara, na anaweza kufunga mkataba na wakaanza kuwekeza moja kwa moja. Tunatamani watu wetu badala ya kuenda kuagiza vitu ambavyo ni ready made kutoka nje, sasa waanze kuwavuta mapartner kutoka nje wawekeze hapa, tuzalishe, afu tuhudumie masoko ya nchi zaidi ya takriban 8 ambazo zimepakana na Tanzania, tuweze kupata faida na uchumi wetu mkubwa. Na ndio maana nilianza kwa kusema hii Sabasaba au hata mamlaka ya maendeleo ya biashara Tanzania ina nafasi kubwa sana katika kudetermine au kuonesha viashiria vizuri vya ukuaji wa uchumi wetu kupitia biashara.
Sasa nafasi ya mataifa mbalimbali kuja kuonyesha labda bidhaa zao hapa kwenye haya maonyesho ipo, na kama ipo ni inakuwaje? Na labda pia hapo hapo fursa ambazo wafanyabiashara wa Kitanzania watazipata kutokana na muunganiko kati ya wafanyabiashara kutoka nje ya nchi na wao ni zipi?
Nakushukuru sana. Najibu sehemu ya kwanza, nina sehemu mbili, swali lako nimelisikia vizuri. Kimsingi nafasi ipo tena kubwa kabisa. Ndio maana tunasema ni maonesho ya kimataifa ya biashara Dar es Salaam. Na labda nikwambie tu mpaka sasa hivi tuna uthibitisho wa ushiriki wa nchi takriban 17 ambazo zitashiriki kupitia kampuni zaidi ya 180 kutoka maeneo mbalimbali duniani. Na kampuni hizi zinakuja wanatuletea teknolojia, lakini vile vile niseme kuna baadhi ya maeneo na sisi tumepiga hatua si haba.
Ndio.
Kwa mfano hivi ninavyoongea, kupitia chuo chetu cha DIT, Dar es Salaam Institute of Technology, chuo cha teknolojia cha Dar es Salaam, wanatutoa kimasomaso kwa sababu ndio wanao sasa hivi wanashughulika zaidi na ubadilishaji wa mifumo ya magari yetu yanatumia petroli na upande mwingine yanatumia gesi. Na kwa taarifa za hivi karibuni walikuwa na uwezo wa kuhudumia magari hata karibu 300 kwa siku, ambayo yanaonyesha uhitaji wa kufungiwa. Kwa hiyo utaona kwamba hii yote hii inawezekana pia kupitia yale maonesho, kwa sababu DIT wanashiriki ya maonesho miaka yote, wanaonesha hii teknolojia ya gesi, na sasa hivi wame scale up au wametanua huduma hii. Sasa yale makampuni ya nje yanapokuja sasa, kwa maana kutoka nchi mbalimbali, wakija wataona kabisa Tanzania kwanza kabisa tuna fursa ya gesi na hatutanii, tunaitumia hata sisi wenyewe kwenye magari yetu. Kwa hiyo manake inakaribisha mianya, inafungua milango zaidi kwa wao kuweza kuwekeza kwenye Uzalishaji wa gesi.
Milango.
Na ninaposema uzalishaji wa gesi sio lazima kwenye vile visima. Kuna kuwekeza kwenye uzalishaji na biashara ya gesi kwa maana ya kuweka vituo zaidi vya kuhudumia magari yetu. Kuna ambao watakuja wataamua kuwekeza kwenye ile mitungi na zile pipe. Na kama unavyojua kiuchumi, kunapotokea wawekezaji wengi wa namna hiyo, ushindani ukawa mzuri, hata gharama ya kubadilisha gari litumie petroli na gesi itashuka, itakuwa chini, kwa sababu ushindani utakuwa mzuri na vile vifaa vitakuwa vinapatikana. Lakini ukiachana na hiyo, ukienda kwenye teknolojia za uzalishaji kwenye kilimo, sasa hivi tunazungumza kilimo cha kisasa cha umwagiliaji. Kwa hiyo anapokuja makampuni kutoka hapo Misri hapo ambao wana teknolojia za kisasa, kutoka Japan, kutoka Marekani na nchi nyingine kama hizo, tunatarajia ile teknolojia watu wetu waitumie vizuri kwenda kuzalisha. Tutumie mavitu ya kisasa, yale makombaini ya Vesta kwenye uvunaji, tuwe na sehemu za kisasa za kuhifadhi cold storage facilities zile ambazo zitasababisha sasa uzalishaji wetu uwe na tija, kwa maana ya kwamba mazao hayataharibika. Kwa mfano kwenye kilimo wanazungumzia uharibifu baada, tunasema post harvest handling ya karibia asilimia 40, 40%. Kupitia maonyesho haya, kama watu watatumia fursa vizuri, tunatarajia hizi asilimia 40 ziendelee kushuka zaidi hata ifikie hata 10. Kwa nini? Kwa sababu watakuwa wanatumia teknolojia za kisasa ambazo zinazuia uharibifu, lakini zinafanya bei ya bidhaa na mazao yetu zinakuwa shindani katika soko la ndani na nje.
Soko la nje. Sasa kama wiki moja iliyopita TanTrade walitangaza kuwa na ushirikiano na DART kwa ajili ya kutoa usafiri. Na kama nyinyi TanTrade mmejiandaje, yani kushirikiana na taasisi nyingine kama hizo katika kuboresha maonyesho ya mwaka huu yawe ya tofauti na mwaka uliopita? Tumeona kwamba sasa kunakuwa na magari haya ya mwendo kasi ambayo yanakuwa na kazi ya kuwatoa washiriki au wanaokuja kutazama, kuwaleta pale katika viwanja na pia kuwatoa pale kuwarudisha maeneo mbalimbali. Hii ina tafsiri gani hasa kwenu nyie kama TanTrade, na pia mna ushirikiano gani pia na taasisi nyingine?
Nakushukuru sana, umesema vizuri. Kimsingi TanTrade ina ushirikiano na taasisi nyingi ambazo zina lengo au tunasema linaunga mkono juhudi za kuendeleza biashara, uzalishaji na kukuza uchumi wa nchi. Miongoni mwa taasisi kama hizo ni kama mwenyewe ulivyosema DART.
DART.
Tunatambua DART inatoa usafiri, wanafanya kazi nzuri, wewe mwenyewe ni shuhuda, hata mimi mwenyewe naitumia sana. Wanatoa huduma ya usafiri hapa Dar es Salaam na najua wana plani pia kufika maeneo mengine ya nchi kwenye majiji kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapunguza foleni. Na unapopunguza foleni, maanake watu wawai makazini wakafanye kazi. Kwa wale watumishi wa serikali kwenye taasisi binafsi na wale wanao deal na biashara wanawahi. Ule muda ambao wanatumia kwa mfano masaa mawili kwa kipindi kilichopita kwenye magari yetu yale na ule msongamano, sasa hivi unakuta DART kwa mfano inamsaidia mtu anatoka Kibaha mpaka gerezani Kariakoo kwa muda usiozidi dakika 45, unaona? Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana. Sasa sisi kwa nini tunafanya ubia na DART? Tunataka Watanzania wale walioko maeneo ambayo ni ya mbali na eneo la maonyesho lile waweze kuona urahisi, na sio waweze kuona, wafike kwenye maonyesho yale kwa sababu yako kwa ajili yao, ni kwa ajili ya kuwanufaisha. Lakini kwa upande mwingine niseme sisi kama mamlaka ya maendeleo ya biashara nchini, mamlaka, nasisitiza mamlaka, ni taasisi kubwa ambayo kila mtu ambaye anafanya huduma katika nchi hii ni mdau wetu.
Yeah.
Kwa mantiki ya kwamba sisi DART watakapofanikiwa waweze kupata uungwaji mkono zaidi wa Watanzania kwa kutumia huduma zao, sisi kama TanTrade tumefanikiwa kwa sababu ndio kazi yetu hiyo. Yaani sisi ni kuhakikisha biashara za nchi zinafanya vizuri. Kwa hiyo kwa upande mmoja tunashirikiana nao kwamba wawezeshe watu kufika, lakini tunawawezesha na wao vile vile waweze kuonesha umahiri wao vizuri katika kuhudumia. Tuna taasisi nyingine nyingi tu ambazo tunafanya nazo kazi. Nikitaja kwa mfano kama COSTECH, wao na programu yao moja ya Makisatu ya ni yale mashindano ya kitaifa ya sayansi na teknolojia ambao wanaibua watu wenye vipaji. Sisi tunashirikiana nao kwa kuendelea kupeana mawazo ni kwa namna gani zile bunifu ambazo wamezipitisha zinaweza kufanyiwa ubiasharaishaji, yani commercialization, wakaingia kwenye biashara. Lakini niseme ukweli, tunashirikiana sana na vyuo vikuu ikiwemo University of Dar es Salaam kwenye program nyingi, hasa ile shule ya biashara.
Yeah.
Tunashirikiana na SJMC, chuo cha uandishi wa habari, na vyuo vingine vingi. Ni kwa nini tunafanya hivyo? Ni kwa sababu tunatamani zile huduma ambazo wanazifanya ziendelee kusonga mbele zaidi, lakini ziende kibiashara.
Zaidi.
Mathalan, kwa mfano nilivyozungumza habari ya Kiswahili, sisi TanTrade hatuna wataalamu wa kusema kwamba wanafundisha lugha.
Yeah.
Sisi kazi yetu sisi ni kupiga debe kile Kiswahili kionekane kina umuhimu. Lakini ukirudi nyuma utakuja kugundua sisi tukipiga debe Kiswahili kikawa ni biashara, manake wale wenzetu wa taasisi ya Kiswahili wana kazi ya kufanya, walimu wa Kiswahili wana kazi ya kufanya, vyuo vikuu wana kazi ya kufanya, ikiwemo pamoja na kutunga vitabu na mambo mengine kama hayo.
Zaidi.
Yaani sisi tunadili na taasisi mtambuka. Lakini pia hivi karibuni, kwa kutambua umuhimu wa kilimo pia, kama ulikuwa unafuatilia vyombo vya habari pia, tulisaini mkataba na Tume ya Ushirika Tanzania. Ile inasimamia vyama vya ushirika ambao ndo vinawapa sasa nguvu wakulima wetu kuingia kwenye masoko. Tulisaini nao mkataba kushirikiana nao katika ushauri wa uendelezaji wa bidhaa zile zinazotokana na kilimo, lakini pia kuwajengea uwezo wale viongozi wa vyama vya ushirika kwa maana ya AMCOS, ili waweze kusimamia vizuri biashara katika vikundi vyao pamoja na wanachama. Lakini kingine, zinapotokea fursa kubwa, tumeingia nao mkataba kwamba tunakuwa tunaendelea kuwapa hizo fursa ili wawashirikishe wafanyabiashara wao na biashara zishamiri zaidi.
Mwisho kabisa, kwa tukielekea mwisho wa mazungumzo yetu, wafanyabiashara watarajie nini zaidi kutoka katika maonyesho ya Sabasaba mwaka huu?
Katika maonyesho ya Sabasaba mwaka huu, wafanyabiashara wetu kwanza watarajie mambo mapya niliyotaja, Total Industrial Solution, watarajie kukutana kitu kinaitwa watoto urithi wetu, lakini pia watarajie kukutana na makampuni mapya kutoka nje. Tena hususan katika hichi kipindi ambacho unajua wakati tulipita kwenye ule mtikisiko wa COVID. Kwa hiyo watu wengi au makampuni mengi yalikuwa hayatokitoki. Safari watakuja kwa kishindo. Watarajie kukutana nao, watarajie kukutana na teknolojia mpya ambazo zitawezesha kufanya ubunifu zaidi. Lakini kwa wale wanaosaka fursa kwa mfano za kuweza kuwapata supplier au wasambazaji wa bidhaa zao, watarajie kukutana nao ndani ya Sabasaba. Lakini pia watarajie kukutana na uchambuzi mahiri wa fursa za kibiashara. Naposema uchambuzi mahiri, namaanisha kwamba uchambuzi wa kitaalamu ambao unaangalia mifumo ya biashara duniani inavyokwenda na unatoa mrejesho na kumwelekeza mtu ni wapi aende. Na nisisitize hapa, tunaposema mfumo tunamaanisha kwamba wafanyabiashara wetu wengi anaweza kaa tu amepata tu wazo, nataka niende labda let's say Oman, lakini hajakaa chini akafanya uchambuzi kwamba biashara kati ya Tanzania na Oman zikoje. Sasa sisi TanTrade kwa sababu tuna access, tuna uwezo wa kuchambua, tukamwambia nini huwa tunauza Oman, nini ambacho Oman wanaleta hapa, na katika tunavyouza, je, tumemaliza lile soko au kuna gap kiasi gani? Ndio potentials hizo, kuna fursa zenyewe. Lakini ni nini ambacho kiashiria cha kibiashara tunaona ukienda katika nchi hiyo kitafungua fursa zaidi kwa Tanzania. Sasa wakitutumia sisi TanTrade tutawasaidia na watafanya mambo makubwa kama vile ambavyo baadhi yao wameshafanya. Hivi ninavyoongea, bidhaa zetu za karafuu zinafanya vizuri nje, bidhaa zetu za kahawa, kuna essential oil kutoka kule Zanzibar, kuna mwani, kuna dagaa na samaki, na nyingine nyingi. Lakini kuna bidhaa za ngozi, labda nikwambie na sisi sasa hivi bidhaa zetu na sisi tuna export, tunapeleka nje. Na lakini kikubwa zaidi, Watanzania watembelee Sabasaba, hata kama wafanye biashara,
Yeah, hilo ndio swala la msingi zaidi.
waje waone bidhaa zetu zilivyo na ubora wa hali ya juu. Tuna bidhaa za ngozi, kwa mfano viatu, mikoba, mikanda na kadhalika, kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kiofisi, kwa ajili ya mashuleni na kadhalika. Yaani tujenge utamaduni wa kuthamini vitu vyetu, na Sabasaba tuitazame kwa upana wake, tusitazame kama ni sehemu tu ya sherehe ya kwenda kuserebuka na kurudi majumbani.
Shukrani sana Bwana Deo kwa maelezo ambayo umetupatia. Sasa nikipitia ujumbe mfupi wa maandishi ambao msikilizaji umetutumia, anaitwa Mohamed Ali Watungi Mkamba, anaomba kuuliza kwamba katika biashara ambazo zinaletwa hapo katika maonyesho hayo, anaweza kuleta biashara aina ya mananasi, machungwa, machenza au kuna biashara maalumu zinazotakiwa kinyume na zilizotajwa hapo juu? Nafikiri umeweza kupata majibu ama unaweza ukampatia tena majibu ambayo labda anaweza akasikia tena.
Namshukuru sana Bwana Mohamed Ali kutoka kule Tungi Mkamba.
Yeah.
Kimsingi hiyo biashara aliyosema ndio tunajirudi pale pale kwamba biashara nyingi za Tanzania ni za kilimo.
Za kilimo.
Hiyo sasa kitaalamu sisi kwenye mazingira ya biashara tunasema ni biashara za horticulture. Ni haya iliyotaja pamoja na mambo mengine mengi yanayohusiana na hayo. Kimsingi sio tu kwamba hazijawahi kukatazwa, yani zinaruhusiwa na zinapokelewa kwa mikono miwili. Kikubwa anachotakiwa kuhakikisha ni kwamba ahakikishe ile biashara yake ameisajili, kwa sababu pale atakutana na taasisi ambazo ni corporate na zile zinafanya biashara na taasisi au kampuni ambayo kwanza kabisa Iwe imesajiliwa. Kusajiliwa ni nini? Kusajiliwa ni pamoja na kuwa na ile namba ya mlipa kodi, yani TIN number. Lakini pia kwa zile biashara ambazo tayari zimeshafikia kiwango cha kutoka katika level ya mtu binafsi kwamba zinaenda kama kampuni, iwe na jina la kampuni. Na kwa kufafanua tu, TIN number huwa inapatikana TRA, ni bure. Na jina la kampuni huwa linasajiliwa BRELA, ni bure, na awe na leseni. Ni kwa nini nasisitiza? Hizi ndio nyaraka za awali ambazo zinaweza kuonesha kwamba biashara yake imesajiliwa, ni halali, inalipa kodi, na kwa hivyo kuonesha uhalali wa watu kufanya naye biashara.
Biashara.
Hicho ndio kigezo kikubwa. Lakini kingine, ajiongeze katika hicho anachokifanya, badala ya kuleta tu nanasi ambalo linaweza likapigwa na jua la siku moja likaharibika, ana uwezo wa kuandaa documentary ya hizo nanasi zake na teknolojia anayotumia, lakini na malengo yake pia. Hiyo tunaita kitaalamu, tunasema ana uwezo wa kuandaa kitu kinachoitwa company profile, yani wasifu wa ile kampuni, na akaleta akashirikisha wadau. Wengi wamefanya hivyo Bwana Mohamed, na hivi ninavyokuambia wana export katika masoko ya nje. Na pengine akagundua pia sio nanasi tu, bali pengine akagundua kuna baadhi ya vitu na vidi ya vikaushe vipelekwe vikiwa katika powder form. Nashukuru.
Shukran sana Bwana Mohamed, na natumai kwamba umeweza kupata majibu ya maswali yako. Nikipitia jumbe nyingine nasema nipo sanjali na nyinyi mwanzo hadi mwisho by Dari Sudi Furniture. Shukran sana. Msikilizaji, unaweza pia ukatuma ujumbe wako mfupi wa maandishi ukiwa na swali kama alivyofanya Mohamed hapa, na tunaweza tukapata majibu ya pamoja. Nikipitia ujumbe mwingine mfupi wa maandishi, huyu anaulizia swala la mafunzo. Natumai kwamba umeweza kupata majibu kwamba mafunzo, wamekuwa wakitoa mafunzo kwa wafanyabiashara wadogo na wakati, na pia wamekuwa wakitumia sana mitandao ya kijamii na digital platform katika kuwafikia wafanyabiashara mbalimbali. Basi muda umetutupa mkono kidogo, lakini nikipitia ujumbe mfupi mwingine, ujumbe wako umejirudia. Tunakushukuru sana Deo kwa kufika hapa na kutupatia elimu ambayo wasikilizaji na watazamaji wamekwenda kuipata. Natumaini kwamba imekuwa na mchango mkubwa katika biashara zao ama wale ambao wamekuwa na mpango wa kuanzisha biashara. Na usisite pia kukaribia siku nyingine tukikuhitaji kwa ajili ya kuzungumzia mambo mbalimbali. Hadi kufikia hapo ndio tunahitimisha Keki ya Taifa kwa siku ya leo. Nikukumbushe tu tulikuwa tunazungumzia kuelekea maonyesho ya Sabasaba, mchango wa maonyesho hayo katika kukuza uchumi pamoja na biashara, na kama ulivyoweza kumsikia Deo Shayo ambaye ni mchumi na pia afisa uendelezaji wa biashara kutoka TanTrade, ameweza kuelezea mambo mbalimbali kuhusiana na maonyesho ya Sabasaba, maonyesho ya kimataifa ya biashara maarufu kama Sabasaba, na pia mambo mbalimbali kuhusiana na biashara mbalimbali kama mfanyabiashara, mwekezaji na pia mtu ambaye unaweza kuvutiwa kuingia katika biashara. Jina langu ni Shakira Mtambo. Tukutane tena muda na wakati kama huu siku ya Jumatatu ijayo. Nikukumbushe tu unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. YouTube tunapatikana kama Mlimani TV UDSM, Instagram tunapatikana kama Mlimani TV Official. Alamsik.